Mzee wa Mikito Nunu.
Nataka tupiganie Africa Champions.
Naam, timu inakwenda ligi ya mabingwa, labda kwa performance ambavyo umeiona vikosi viwili vyote vimecheza, unapata matumaini ya kufika mbali zaidi.
Hapana, sisi malengo yetu ni kufika kwenye group stages, alafu baada ya hiyo tutaona mbele.
Kipi ambacho naambia wana Simba ambao wamejitahidi kuja uwanjani, Mo Dewji?
Nimefurahishwa na washukuru wana Simba kujitokeza, asanteni sana, Mungu awatangulie.
Shukrani sana.
Asante.
Tofauti ya mabao matatu
Naam, huyo ni
mmepiga 3-1, leo mmeshinda 6-0. Tofauti umeiona vipi katika kikosi cha Simba katika msimu huu?
Kwa hivyo hiyo hii ni friendly match, unajua, kwa hivyo sisi hatuchukui hilo kama ni jambo ni muhimu. Sisi tunataka tushindane kwenye ligi na tunajua wenzetu wamesajili vizuri na tuko tayari kushindana nao, lakini focus yetu kushinda ligi, lakini pia kucompete kwenye Champions League.
Performance ya Bernard Morrison unaweza ukazungumzia vipi? Amefunga na amefanya assistance ya
Sasa sitaki kuona mimi sio kocha bana boss.
Tukienda katika Champions League ni Simba ambao mnaenda kuiwakilisha nchi. Kwa namna gani unawasihi wana Simba kuwaunga mkono kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kufikia target ya group stage ambayo nyinyi mmeipanga?
Sisi tumejipanga na Mungu akitujalia tutafika hapo. Asante.
Kuna usajili pengine katika dirisha dogo utafanyika maboresho katika kikosi?
Hiyo tutajua Disemba, sio?
Asante.
Asante. Asante. Kuwa na tatizo, unajua nini, Selcom ndio walikuwa wanasimamia hili jambo, lakini kwa bahati mbaya walikuwa na investigation ndani ya CAG. Kwa hivyo serikali imesema kwamba hawataki kuwateua, lakini tulipata changamoto jana kwamba unajua kila mtu ambaye alikuwa anataka ticket ajisajili kwa NIDA na kadhalika na kadhalika, ambayo baadaye tumerekebisha, na niwashukuru serikali kwamba wamekubali kumsajili au kuchukua pesa na kutoa ticket, na nimeona kwamba nini mzunguko, yani kati ya dakika 7-8 ambayo ilikuwa inachukua sasa hivi imefika mpaka kwenye dakika 6. Na mpaka
Sasa huyu naye kaniachia maiki yake, sio kaenda wapi?
Mzee wa Mikito Nunu.